Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Juma Lokole. Bwana Juma Lokole ameamua kuvujisha udaku umbea kuhusiana na situation ambayo inasemekana kwamba imewaacha watu wengi sana kwenye maswali wakiwa wanajiuliza kwamba exactly Juma Lokole alikuwa anamzungumzia nani, kwa sababu watu wameshindwa kuelewa kwamba Juma Lokole wakati anazungumzia hii issue ya kuweka mambo bayana wala hakutaja jina, lakini kwa jinsi alivyoelezea kwa kodi ambayo ameitoa ilikuwa inaonekana kabisa wazi alikuwa anamzungumzia Harmonize kwa sababu huaga anamuitaga Kijeba kutokana na kwamba jamani mfupi. Lakini pia vile vile huyu bidada mwingine ambaye amemzungumzia Juma Lokole anadai kwamba ni mtu ambaye ameshawahi kuzaa na kaka yake ambaye hapa nadhani alikuwa anamzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapa ina maana kwamba Juma alikuwa anamzungumzia Harmonize pamoja na moja kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz, na wadau wakawa wanajiuliza kati ya hawa wawili basi ni mmoja wapo, either Tanasha Donna kutoka Kenya au ni Zari the Boss Lady. Umeona bwana, lakini at the end of the day ni kwamba amegusia au amedokeza kwamba kuna mahusiano au kuna jambo ambalo linaendelea low key kati ya Harmonize na moja kati ya baby mamas wa Diamond ambaye hivi karibuni alionekana yuko Zanzibar, ambapo wadau wakaanza kujiuliza okay, alafu wadau wakawa wanajiuliza kwamba huyu atakuwa ni Zari au ni Tanasha. Amedondoka Zanzibar hivi karibuni na ameonekana akiwa yuko close na Harmonize. Kwa hiyo ni kwamba mambo yamekuwa mazito kweli kweli, na inasemekana hivyo kwamba Konde ana mahusiano ya karibu sana na moja kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz. Na sasa ukizungumzia upande wa Zari, Zari tunafahamu kwamba ni mtu ambaye anamsupport Harmonize kwa muda mrefu, lakini pia ukimgusia Tanasha, Tanasha hivi karibuni tu hapa unakumbuka kwamba Tanasha aliendaga kucomment katika page ya Harmonize akamuita Mr Nyashi. Kwa hiyo nadhani unaelewa kwamba Tanasha kama vile amekuwa interested na Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wadau sasa hivi wanajiuliza kwamba je, ni nani kati yao, either Tanasha au Zari the Boss Lady ambaye sasa hivi inasemekana kwamba yuko na mahusiano ya karibu sana na Harmonize na wameonekana wakiwa pamoja hivi karibuni huko Zanzibar. So hapa nataka umsikilize Juma Lokole mwenyewe alivyoizungumzia hii issue, alafu nitakuelezea maoni au nitakusomea comments ambazo zimejitokeza baada ya Juma Lokole kutoa hiyo kodi au kutoa huo udaku kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Haki ya Mungu dunia hii, ila wanawake moto wenu mbaya sana. Haya, ndugu yenu juzi alikuwa Zanzibar, mama kutoka nchi za jirani, mzazi mwenzie na kaka juzi alikuwa Zanzibar.
Ya hapa sasa ndipo alipoanza kutoa kode ya Juma Lokole akisema kwamba juzi alikuwepo Zanzibar, mama kutoka nchi jirani, akiwa anamaanisha kwamba ni mwanamke kutoka nchi ya jirani na Tanzania na aliyezaa na kaka, maana yake aliyezaa na Diamond. Kwa ndio maana watu wakahusisha kwamba inawezekana akawa ni Tanasha kutoka Kenya, wengine wakasema ni Zari.
Mama kutoka nchi za jirani, mzazi mwenzie na kaka alikuwa Zanzibar, aliletwa Zanzibar Alhamisi hiyo kaingia Zanzibar na machawa wake. Wanawake mna moto wa pekee yenu. Leo jana usiku yani wa leo, dada yenu kapokelewa na msanii kapokelewa na msanii, kaletwa na msanii kimya kimya. Kwa hiyo Zanzibar kapelekwa na msanii, msanii kamleta jana, ndo kapokelewa naye Kijeba.
Yeah, so hapo Juma alivyosema kwamba msanii Kijeba, watu wakawa wameshaelewa kwamba pia anamzungumzia Harmonize kwa sababu huwaga anamuitaga hivyo kwa sababu Harmonize ni mfupi.
Dada yenu mzazi mwenzi kapokelewa kwa sijui anatumika sasa naye baada ya jembe langu kukataa kutumika.
Sasa hapo alivyosema kwamba baada ya jembe lake kukataa kutumika, hapo alikuwa anazungumza kwamba baada ya Harmonize, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize kulikuwa kuna hizi tetesi kwamba Harmonize anataka kurudiana na Kajala, lakini inasemekana kwamba Kajala amekataa. Ndio maana hapo Juma anasema kwamba jembe lake amekataa kutumika, akiwa anamaanisha kwamba Kajala, baada ya Kajala kukataa kutumika, Harmonize amedondoka upande mwingine kwa ex girlfriend wa au baby mama wa Diamond Platnumz.
Bibi yenu kashika usukani huko, anapelekwa huko kutumika bibi yenu.
Ya, sasa alivyokuja kuongezea hayo maneno ya kusema kwamba bibi yenu, mpaka hapo watu wakawa wameshajua akisema bibi ni kwamba anazungumzia mtu ambaye umri umeenda, na mwanadada ambaye ameshawahi kuzaa na Diamond Platnumz ambaye umri umeenda si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kuna watu wamehisi kwamba hii code bwana ambayo hapa Juma ameiongea kwa mafumbo huenda ikawa inamuhusu Zari the Boss Lady na HARMONIZE kwamba wako na ukaribu, na inasemekana kwamba wameonekana wakiwa huko Zanzibar.
Aya, sawa. Ila wanawake jamani, tukutane kwenye mashamsham na mengi sana leo ya kuzungumza, mengi mno. Tukutane, tukutane. Ili nalo likiwepo mojawapo la bibi kutoka huko alipotoka kutumika. Hivi wanawake ni mna akili gani? Yaani wanawake umu kuko sawa eh? Kuko sawa umu eh? Bora mimi ndio kwa akili ya kujichetua.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na hicho ndicho alichokizungumza Juma Lokole. Na comment section bwana imeripuka kweli kweli baada ya Juma kuongea hivyo. Kila mtu amekuja kuzungumza la kwake. Kuna mtu amesema kwamba bwana Juma ushamsaliti Zari. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana ungeenda kazini meneja. Kwa mtu amesema kwamba bwana ongea tu ila mimi niko busy kukuangalia vizuri. Juma mimi nilijua kabisa unaongea habari mpya sasa hutaki tembo atafune vitafunio vya jirani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana bana kwamba Mondi kampokea Zari au kuna mtu kauliza hivyo. Kwa mtu sababu bwana ambao hatujaelewa hii code naombeni mcomment. Kwa mtu sababu bwana huyo ni Tanasha au ni nani ambaye amekutana na Makonde? Kwa mtu sababu bwana Zari amekutana naye Zanzibar Ijumaa. Sasa unadhani sisi hatuyajui hayo? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba Zari amekutana na HARMONIZE huko Zanzibar siku ya Ijumaa. Kwa mtu anasema bwana bado wewe sasa Juma mwenzio wa Grey tayari tunakusubiri wewe sasa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba toba, ngoja kwanza niende zangu kwenye Snapchat ya Kijeba, akiwa anamaanisha kwamba yeye anaenda moja kwa moja katika Snapchat ya Konde. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Kijeba HARMONIZE huyo bibi kama umesema ni bibi basi hapo unamzungumzia bibi Tukinao. Jamani Juma umenisumbua sana kichwa bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana hii kodi ya leo ni rahisi sana. Kwa mtu anasema bwana Zari amekuja Zanzibar na ameruka na HARMONIZE, sio? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So in short ni kwamba kila mtu amekuwa na speculation, hizi zote ni speculation, kila mtu amekuwa akikisia vile ambavyo yeye anavyodhania kichwani kwake. Bwana kuhusiana na hii issue, na inasemekana kweli kwamba HARMONIZE alikuwepo Zanzibar na alikuwepo na moja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz huko Zanzibar. So tunazidi kufuatilia hili swala kwa karibu, tutakuletea update zaidi, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuweke maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.